Martha Francis Mtiari, mkazi wa Chikoa. Ndani ya eneo letu tuna matatizo ya ardhi. Tumepewa noti za siku 30 kwa ambao tumejenga na ambao wameendeleza maeneo yao kwa kulima zabibu, nyanya na vitu vingine. Noti yenyewe ni hii hapa, na wameshinikiza kuweka mabango yao ya onyo ya marufuku tusifanye shughuli yoyote ndani ya eneo letu. Ina maana hata ambao sisi tunaishi ndani ya ile eneo haturuhusi kukanyaga ndani ya ile eneo letu. Na kingine, tuliitwa kwa mkuu wa wilaya kwa kikao cha ndani sisi ambao tumejenga na ambao wameendeleza maeneo yao. Alituambia kwamba tukubali ile eneo ni la serikali, yani tukili tuandike ile eneo ni la serikali au twende mahakamani. Na kwenye kikao akatuambia tukubali sisi watu tulioendeleza haya maeneo watulipe fidia ya milioni 20 na kutupa viwanja Maumanyika. Tukafuatilia kule Maumanyika napo kuna migogoro ya ardhi. Kwa hiyo serikali yetu naomba itusaidie, Mama Samia waziri wa ardhi pamoja na Kassim Majaliwa.
Kwa majina anaitwa Swaumu Swalehe, ni mkazi wa mtaa wa Chikoa. Hapa nilipo ni kwenye eneo ambalo sisi ni wahanga wa eneo hili. Waandishi wa habari, tunavyoongea hapa, eneo hili sio kilimo tu mnachokiona, pia tuna makazi ya watu. Zipo nyumba pale juu, hili eneo lina nyumba 21. Hizi nyumba 21 katika ajenda za mkuu wa wilaya, operation ya mkuu wa wilaya kutaka kutoa hawa watu, aliwaita kwanza hawa watu wenye nyumba 21 kikao cha ndani, akawaambia asiambatane na watu waliomo humu wenye mashamba, wao walipwe ili waachane na watu walioko ndani wenye mashamba. Lakini watu hawa kwa sababu ni wazalendo waliamua kukataa. Lakini baada ya kukataa ndipo mkuu wa wilaya alipokuja hapa na kutoa hivyo vitisho. Sisi hatukuchoka, kwa sababu nitaongea kwa kifupi tu, hatukuchoka, tulienda kwa mheshimiwa diwani pamoja na mtendaji. Tuliongea na mheshimiwa diwani, mheshimiwa diwani alisema mimi sina maamuzi na nadhani niwapeleka kwa mkuu wa wilaya. Tulikwenda kwa mkuu wa wilaya, mimi nikiwa kiongozi wa msafara. Tulipofika kwa mkuu wa wilaya, diwani pamoja na mtendaji wake wa kata, azimio lao ni kwamba sisi tuandike barua ya kukana hili eneo kwamba sio eneo la wananchi, ni eneo la serikali. Tukishakana ndipo tutafikiria, kwa sababu hili eneo ni kubwa sana. Kwa hiyo tukisema eneo sio la kwetu, serikali itatufikiria itukatie eneo. Sisi tulihoji kwamba kama tutaandika barua ya kukana kwamba hili eneo ni la serikali alafu serikali ije itufikirie, je, unaweza kusema kitu sio cha kwangu alafu fikiriwe? Tuliishia, baada ya kuishia hapo, tulitoka tukaenda kuandika barua ili kuomba msaada kwa mkurugenzi wa ardhi. Barua ile tulipitisha kwenye kata. Kata yetu ikiwa na mtendaji wa kata alikataa kuisaini barua yetu, na inaonekana kwamba alivyoikataa alisema kwamba yeye hawezi kusaini kwa sababu bosi wake yeye ni diwani. Mpaka hivi tulipo, mimi naweza nikasema watu wanaopambana na sisi ni mheshimiwa diwani pamoja na watendaji wetu wa kata pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa sababu kila ofisi tutakayoingia mpaka mkuu wa wilaya aulizwe. Na kuna sehemu sisi tumeingia hawakujua kwamba yule anayeongea na sisi ameweka loudspeaker. Tumefika pale, amepigia kamishna wa ardhi, akaambia watu wametoka kwako wana malalamiko. Yule kamishna wa ardhi hakujua kwamba huyu tunaongea naye ameweka loudspeaker, akasema usitoe jibu bila kuwasiliana na mkuu wa wilaya. Kwa maana hiyo sisi tulijua kabisa kwamba wao wanaogopa mkuu wa wilaya kuliko sisi wananchi ambao ndio wapiga kura wa nchi hii. Kwa hiyo mimi ninachoomba mama yetu Mama Samia kokote aliko, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kokote uliko, Waziri wa Ardhi Dr. Silaha kokote uliko, sisi wananchi wa Chikoa tunanyanyasika sana. Maisha tunayoishi sisi ni ya hatari, kwa sababu eneo letu tunavamiwa mara kwa mara. Hivi tunavyoongea tunapambana polisi na watu wasiojulikana kwenye eneo letu, wakiingia na magari wakitaka kuchimba visima. Swali letu sisi kwa serikali, hao wanaowatuma, je, kisima kina serikali na visima vya kuchimba bila maelewano na wananchi?
Hili eneo ni la wananchi, sababu kabla ya ujamaa wananchi walikuwa wanaishi na wanalimiliki.
Okay. Mara baada ya kuona serikali inakuja kuitaka hili eneo, kuna sehemu ambazo mmefika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mnatatuliwa tatizo lenu na hizi changamoto zinazoendelea?
Hili swala lilianza rasmi mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 22. Niliitwa mimi kama mwenyekiti ofisi ya mkuu wa wilaya. Nilipofika kule niliambiwa kuwa Tumeshachunguza kule mtaani, wananchi hawana shida, shida ina wewe mwenyekiti. Unaitafuta nini serikali na hili eneo ni la serikali? Kikweli tulibishana nao sana, niliingia pale ofisini saa 5, niliruhusiwa saa 12 jioni, tunabishana tu. Wanasema wewe nenda kawaambia wananchi wako kuanzia sasa hivi ile eneo waliache. Nikamwambia jamani, mimi sina mamlaka ya kuambia wananchi waliache eneo. Nitakuwa na usalama gani kwenye maisha yangu? Mimi labda cha kufanya niambieni niwaitie wananchi, nyinyi wenyewe mje muongee nao, lakini mimi sina mamlaka ya kuambia watoke kwenye lile eneo. Kasema hamna uwezi kutumiza kichwa, wewe ndio chanzo na wewe ndio sababu. Tulibishana sana mpaka saa 12 jioni ndio waliniruhusu nikarudi. Baada ya hapo imeendelea tu vitisho kwangu kuwa mimi ndio sababu wananchi hawana shida. Na mimi nikiangalia, mimi naishi na wananchi. Wananchi ndio walionipa nafasi hii ili niwatetee majukumu yao na shida zao. Lakini inaonekana mimi ndio kikwazo wenyewe wanavyodai. Wananchi hawana shida, shida ipo na mimi mwenyekiti. Kikweli kila kunapokucha natishiwa. Na mpaka ninaposema hivi kuna simu kila siku zinanitishia kwa wewe mwenyekiti unajifanya unajua, wewe ngoja tutakuonyesha. Unapinga na maamuzi ya DC, umeshajikatia huko eka 6. Sasa sijui hiyo eka 6 hizo walinikatia wao. Kwa kweli mpaka sasa hivi ninavyosema, naongea mbele ya wananchi wangu hawa, hata maisha yangu yapo matatani. Na ndio maana nilipenda niondoke kwanza, mimi nije mwishoni. Sikupenda niondoke, yani nakwepa kwa ajili ya hivyo vitisho. Toka asubuhi napigiwa simu, nasikia leo mna kikao, tutaona. Kikweli inaniumiza sana. Ni kama kweli serikali ipo halali na eneo hili. Kwa nini vitisho vile vingi kwangu? Kwa nini wasikubaliane na hawa wananchi? Kikweli serikali ya sasa hivi kinachokifanya ni ubabe. Tumezunguka ofisi nyingi, wanasema taarifa hawana, wanasema muulizeni mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mkuu wa wilaya ndiye anayejua kuliko ofisi zingine. Hii ni kero kwa kweli kwa wananchi. Kwa wananchi napata shida, kwa mkuu wa wilaya pia napata shida. Kuna siku tumeenda na wananchi wangu wanasema mmekuja na mwenyekiti wa nini hatumtaki? Mmekuja naye hatumtaki. Kwa hiyo mimi naonekana yani ndio chanzo na ndio shida. Sijajua shida ni nini. Kuanzia ofisi ya kata mpaka kwa mkuu wa wilaya ndio tatizo lilipo zaidi. Wananisonga sana mimi, sijui nimekosea nini. Na mimi nasikiliza wananchi wangu. Hayo ndio malalamiko yangu kikweli. Haya maeneo wameanza kuyamiliki tangu enzi ya kabla ya ujamaa, na kuna makaburi watu walikuwa wanaishi, ila nashangaa kikwazo kinakuwa kwangu. Mimi sina mengi ya kuongea sana sababu na uchungu. Naishi bila amani kwa ajili ya hili eneo. Sijajua shida ni nini na kikwazo kwangu ni nini. Haya kwangu ni hayo. Naweza nikalia sababu najisikia uchungu sana. Natishiwa mno, maisha yangu sasa hivi yapo kiganjani. Kila mtu ananiangalia, uongozi wa wilaya mpaka wa kata. Shida sijui ni nini, mimi nimekosea nini? Kikweli naumia kila kunapo, yani silali, naumia kwa ajili ya hili eneo, na sio la kwangu, ni la wananchi. Na mimi wananituma wananchi, na mimi ndio mwakilishi wao wananchi. Watasemewa na nani kama sio mimi? Na mimi nikinyamaza ndio itakuwaje kwa wananchi? Hao wananchi ndio wataniua kabisa. Ninaposimama tena na wananchi nao kwao nakuwa mbaya. Hivi kweli ndio tunavyoendesha serikali hivi? Naumia sana. Tulikuwa napenda sana hasa waziri wa ardhi aje aseme ukweli kwenye hili eneo. Sababu hizi ngazi za chini zote hatusikilizwi. Tumezunguka sana na mabarua. Tukipeleka kwa mtendaji wa tubongee muhuri wanakataa. Na sisi wenye viti tulinyang'anywa mihuri, sina muhuri. Kwa barua zetu tunaandika batili, hazina mihuri.
Labda hili limekaaje? Tumeona wananchi wamekuwa wanalalamika maeneo yao kutwaliwa na serikali. Labda unahisi ni kitu gani hasa ambacho wanaweza wakafanya ili kuweza kuhakikisha mambo kama haya yajitokeze kwenye maeneo mengine?
Yeah, ninafahamu kwa sehemu kwamba sio Chikoa peke yake actually. Ukiangalia ni maeneo mengi ambayo awali yalikuwa yakimilikiwa na wamiliki wa asili. Wamiliki wa asili, na baada ya kuanzishwa CDA, Mamlaka ya Ustawishaji Makao Makuu, na sheria iliyoianzisha iliipa mamlaka ya kuupanga mji huu na kuandaa mipango kabambe ya matumizi ya ardhi na kutoa baadhi ya maeneo tayari kwa uendelezaji wa makao makuu ya nchi. Lakini pia katika baadhi ya maeneo yalitengwa ili yawe hifadhi, land bank, ili yawe hifadhi kwamba siku moja mji utakapokuwa umekuwa sana na kuna uhitaji sasa wa maendelezo fulani fulani kwa manufaa ya umma, ardhi kwa ajili ya maendelezo hayo iwepo tayari ilitengwa. Si kama umeelewa hiyo falsafa mpaka hapo. Iwe imetengwa tayari. Kwa hiyo ni dhana ongeza kuitafsiri kwa neno la jepesi kwamba ni benki ya ardhi, benki ya akiba ya ardhi. Ndio maana ile misitu ya hifadhi ilikuwa imetayarishwa. Kwa hiyo iko mingi, upo huo unaanzia hapo Chikoa na unafuata huo mlima wa kuja njia panda hapa ya Bihawana, unavuka upande wa pili hapa Mkonze, yote hiyo upande wa milima ile ya Mkonze, kilima cha Imagi hapo, unasogea hapo Ntyuka, DCMC yote hiyo ilikuwa ni sehemu ya msitu wa hifadhi, sehemu ya Mkalama hii kule ukanda wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kivuka upande wa pili hapa unakuja sasa hii Njedengwa Investment Area unayoiona kilima chote hichi. Sasa hii strip ina extend inakuja mpaka upande wa Nzuguni, inashuka kule Mahomanyika, unaipiga hiyo ramani, ukiipiga kwa juu unaona kabisa na UDOM kule nyuma na Mtumba ile mji wa serikali, yote ilikuwa ni sehemu ya hifadhi ya msitu chini ya mamlaka ya ustawi makao makuu. Kwa hiyo ilitwaliwa kwa mujibu wa sheria halali ya Bunge ambayo iliruhusu CDA kutwaa ardhi tupu pasina fidia na kufanya fidia ya maendelezo yaliyofanyika. Kwa hiyo kama pana jengo, pana pagale, hilo ndio lilifidiwa kwa kipindi hicho. Kwa hiyo Chikoa wanafahamu historia yake kama ilivyofahamu ya maeneo mengine ambayo nimekutajia na mengine ambayo sijayataja, ikiwemo bonde la Mzakwe, maeneo machache ya Swaswa hapa nayo pia ilikuwa maeneo ya uhifadhi. Lakini dhana yake ni kwamba mji ukikua siku moja, makao makuu sasa imeshamiri, tusihangaike kutoa fidia, tulitenga maeneo kwa ajili ya kuendeleza makao makuu. Kwa nafikiri mkanganyiko kwa wananchi walio wengi ni kwamba baada ya kuvunjwa CDA, lakini nyuma yake pia baada ya sheria ya ardhi kuboreshwa na kutokana pia na maboresho kwenye katiba yetu ambayo masuala ya haki za binadamu pia yaliingizwa. Kwa hiyo ilionekana haja kwamba fidia zikifanywa na serikali maeneo yote ya nchi sasa yazingatie sio tu maendelezo, lakini hata ardhi tupu pia ithaminishwe na watu wapewe fidia kwenye ardhi tupu. Kwa sasa hiyo ni sheria namba 4 na namba 5 za mwaka 99. Na sheria ikianzishwa tunasema haifanyi kazi retrospectively, yani haianzii pale ilipotangazwa kurudi nyuma. Kwa mfano sasa hivi kwa sheria zetu kuoa msichana au mvulana kuozeshwa mwenye miaka chini ya miaka 18 ni minor kwa mujibu wa sheria zetu, ni mtoto. Kwa hiyo hawaruhusiwi kuolewa. Sheria hii ikibadilika siku moja ikawa pengine mtoto mwenye miaka 15, nchi zingine duniani wanaruhusiwa kuolewa kwa ndoa ya halali kabisa ya kanisani au msikitini mwenye miaka 15. Sheria ikibadilika haitaanzia pale kurudi nyuma, itaanzia hapo kwenda mbele. Kwa hiyo wananchi wengi ukiongea nao wanahusisha sheria ya sasa hivi ya ardhi na maboresho yaliyokuja mwaka 2007 na kadhalika, wakitamani hiyo ndio itumike katika malalamiko waliokuwa nayo kwa CDA ilitwaa hatukupewa fidia kwa miaka hiyo. Ndio mgogoro ambao unakuja. Lakini kwa ziada ya eneo la Chikoa, kwa bahati nilifika, najua pia nilikuwa na watu wa habari, pengine nyinyi hamkuwepo au hamjakumbuka tu hilo jambo. Tulifika pale niliongea nao na kwa bahati nilitoa ufafanuzi huo vizuri, na kwa bahati kabla ya hapo nilichukua tahadhari mambo ya ardhi, mambo ya haki za watu. Rais wetu anataka tuwe na utambuzi wa haki jinai, lakini pia tuzingatie malalamiko na kero za wananchi tuziondoe. Kwa hiyo nilisema hebu niwaamini wanachokisema kwamba ni sahihi, alafu wataalamu wanithibitishie kwamba sio sahihi kwa nyaraka na kadhalika. Kwa hiyo nikaunda timu ya pamoja na wao niliwashirikisha, wakafanyia kazi hilo jambo, nikapewa taarifa ya pamoja tukiwa na uongozi wao wa kata na mtaa, na kujiridhisha kwamba kwa kweli ni eneo ambalo lilikuwa ni la serikali tangu mwanzo, lilikuwa ni msitu wa hifadhi, na zaidi ya hapo tukakuta nyaraka za vibarua ambao wanalinda ule msitu, tukakuta pia nyaraka za malipo kwa waliokuwa sio tu wakilinda, lakini pia hata mikataba ya ambao waliruhusiwa kufanya kilimo cha muda mfupi kikiitwa kilimo mseto. Kwa hiyo tukaiona. Sasa katika muktadha huo na hata mandhari ukiangalia ukanda wote ule uone nyumba uone nini, isipokuwa hizo ambazo watu wataka wasavamie waanze kujenga kwa haraka hizo za kuegesha egesha. Kwa hiyo tuliwaambia hapana, kumbukumbu kwa jinsi zilivyo nyinyi mmeona, si sahihi kwamba mlikuwa na umiliki, lakini hiyo historia hapa nikawakumbusha. Na mwisho tukasema watu wakitaka ardhi Dodoma, mamlaka ya upangaji ipo na sisi viwanja tunavyo, na pale ukiondoa wananchi wachache ambao wamewauzia hawa ambao wana malalamiko leo, na wengi ni wageni, na wawili miongoni mwao najua ni vijana tu wameanza kazi hivi majuzi, mmoja anasoma chuo kikuu. Kwa hiyo hakujua taratibu kwamba ardhi inabidi utoe kwa mamlaka ya upangaji. Wamedanganywa pale na wananchi, sasa wanatafuta watu wa kuunga mkono kujenga uhalali kwamba ni eneo la umiliki wa asili, lakini kiuhalisia kama nilivyokuhadisia historia yake. Kwa hivyo
Wananchi kabisa wanapaswa kufanya nini?
mambo mawili, la kwanza kuzingatia ufafanuzi ambao tumewapatia, na mimi niliwaambia na mimi nasema kwa dhamira iliyo njema kabisa. Unaweza ukasema sheria zile ni miongoni mwa zile sheria ambazo ziliitwa kipindi kile sheria korofi, sheria sijui ngumu, sivyo? Ndio maana ilibadilishwa. Katika mazingira ya kawaida watu wamezaliwa hapo, wamekuwa hapo, pengine viwango vya elimu wala vilikuwa vikubwa, pengine namna ya kuwafikia watu na kuelimisha mambo haya Pengine ilikuwa ngumu, pengine leo tunaongea na wajukuu na vitukuu ambao hiyo historia hawaijui, unaelewa. Kwa hiyo yako mengi ya mkanganyiko wenye sura hiyo, lakini hayabadilishi ukweli ya kwamba katika uhalisia wa umiliki hali kwa sasa ni maeneo ya serikali na imeshapangia matumizi, ishamilikisha watu wengine. Kwa hiyo hapo ni ngumu, lakini nini wafanye? Wanataka ardhi, na Dodoma bado tuna ardhi nyingi tu ya kuwapanga watu kuliko waendelee kutapeliwa. Mimi niendelee kurejea kauli yangu ambayo naisema mara nyingi, mamlaka ya upangaji kwenye makao makuu ya nchi ni jiji la Dodoma, ni mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Wawekezaji wa ndani, wawekezaji wa hapa Dodoma, wawekezaji wa nje ya Dodoma, wawekezaji wa kimataifa, wa namna yoyote ile, ni vema mara zote wakazingatia sheria, kanuni na taratibu, kuepuka migogoro ambayo haina sababu yoyote. Unataka kununua ardhi kwa ajili ya kuwekeza, tunakukaribisha, lakini tafadhali muone mamlaka ya upangaji, mkurugenzi wa jiji. Angalau huyu akikosea tuna namna ya kumbana na kumwajibisha. Lakini wapo watu wengi ambao wanasubiri mtu aje, hajui utaratibu, wamdake, wamuingize kwenye matatizo. Wao washachukua cha kwao, wanakimbia, wanakuacha wanahangaika na huo mgogoro. Kwa hiyo na nafahamu na inauma wakati mwingine mtu amehangaika, amekopa, sijui kajibanabana, kauza nini, afanye uendelezaji, kile kakosea sehemu ya kuchukua, ndio maana imepelekea hizo changamoto. Lakini la pili, na sisi tumechukua hatua kwenye serikali, Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita kwa ujumla wamechukua hatua nyingi sana za kuboresha sekta ya ardhi hapo. Utaona sisi tulianza kliniki ya ardhi kwenye ngazi ya wilaya, halmashauri wakaipokea, waziri wa ardhi amekuja, Mheshimiwa Jerry Silaa kafanya kazi kubwa nzuri sana na wanaendelea. Watu wanawasikiliza na kuelimisha haya ninayosema pale, kwa sababu yeye sio ya kwangu, na mimi wanaambia ningetamani mimi hiyo historia ambayo mnalalamikia isiwepo, lakini siwezi kuifuta. Historia ipo kama ambavyo tumepokea uhuru, tumepata uhuru mwaka 61, hakuna namna ya kufuta hiyo historia, ipo tayari hivyo kwamba tulitawaliwa, hakuna namna ya kufuta hiyo historia. Kwa hiyo siwezi pia kufuta historia kwamba kulikuwa na CDA hapa Dodoma, siwezi kufuta hiyo historia hata kama ningetamani kuwasaidia hao wananchi. Kwa hiyo mosi, waende kwa mkurugenzi, wana mahitaji wa ardhi waambiwe viwanja vinapatikana wapi, na tuna mradi mpya wa Mwamanyika, watu tuko tayari kuwasaidia kule kupata viwanja kwa bei ambazo ni rafiki kwa uwezo wao. Lakini la pili, sisi hatuko juu ya sheria, na mimi mara nyingi wanawaambia hivyo, hatuko juu ya sheria. Kama tafsiri hizi za kiutawala kuhusu hilo jambo la Chikoa na maeneo mengine ya hifadhi, wanaweza kuchallenge kwenye mahakama tu, ndio mamlaka competent ya kutafsiri haki kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kuliko hii kuhangaika mara wanaita huku, mara wanaenda chama, wanakwenda wapi, maeneo mengi naitwa wanatoa ufafanuzi. Lakini siwezi kufuta hii historia na siwezi kutengua hii kauli kwa sababu ndio usahihi wa hili jambo jinsi lilivyo. Kwa hiyo ushauri wangu wakubaliane na hilo, lakini wanataka ardhi ya kujenga Dodoma waone mamlaka ya upangaji. Lakini wanadhani yote ninayosema haya kwa mfano na tunayosema kwenye serikali sio sawa sawa, wana nafasi ya kutuchallenge tu. Kutuchallenge mahakamani na mamlaka zitaenda, watatoa ufafanuzi jambo hili likoje. Ingawa nafahamu mwisho wa siku hatuwezi kufuta hii historia kwamba CDA ilikuwa na sheria na ilitoa ardhi kwa mujibu wa sheria, na huko shahidi wa malipo, shahidi waliopangishwa walime kwa kilimo cha mseto and all that. Kwa hiyo nadhani jambo liko moja kwa moja, ndio maana hawapendi kwenda huko mahakamani.